Zinawatesa paka. Lakini pia hata mtu mwenye maumivu ya mgongo, sawa, lakini tushayaandaa kwa ajili ya kupaka. Kwa hiyo kuna vitu tumemix. Tusinge mix vitu vile, ingekuwa yenyewe kama yenyewe, basi pia mtu akinywa hutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mkia wa kondoo na kwato zake na mfupa ule ni tiba mujarrab. Hizi ukizitumia hizi dawa ukizitumia, Allah akitia tiki utazidi kumpa Sheikh Othmani maksi ya ushekhe. Manake dawa kama hizi umezishika, alafu mtu anunue zote hizi atumie, alafu hamna kitu, unamvunja nguvu. Unajua wengine wananunua kwa sababu ya ule upenzi tu, na sisi hatutaki kudondosha jina letu. Jana mtu mmoja kutoka Marekani alinipigia simu akanambia, Shekhe, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi, nawe akupende ulionipenda kwa ajili yake. Haya, unachonipendea nini? Ambia kwanza muaminifu. Sijui shangazi yangu kaagiza dawa umemletea. Umeona hichi kipengele? Akamaliza maneno, kwa sababu wengine katika mtandao anajitangaza anauza dawa, ukimtumia pesa anafunga laini, apokei tena. Nikamwambia sasa, sio hilo tu, sisi tulichokisomea kwanza kabisa mteja wetu ni mfalme. La kwanza atumiwe dawa imfikie, hilo halitoshi. La pili imtibu ile dawa. La tatu tuchukue simu tumpigie, unaendeleaje? Angalia mgonjwa, ye sio famous, hajulikani, alafu wewe unaoitwa shekhe ukabeba simu ukampigia yule dada kule Marekani, yule shangazi, yule kaka kule Marekani, mimi bwana ni Shekhe Othman, habari yako? Alhamdulillah. Naam shekhe, nilikutumia wiki zilizopitia dawa, nafikiri ushaanza kutumia. Naam, naomba nijue hali yako, maendeleo yako. Yule mgonjwa anafarijika, yule shekhe hasa kanipigia. Na nikwambieni, huo ushekhe ndo anatupa hawa, na kama tuna maisha mazuri hawa ndo sababu. Kwa hiyo hawa ndo mabosi wetu, ushekhe wetu mfukoni, uspasta wetu mbele ya wagonjwa, afu wamekupa pesa, weka pembeni, fanya good service, alafu ni sehemu ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu mwenye kufanya jambo lake alifanye vizuri kwa ufanisi. Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya kazi yake, an yutqinahu, aifanye vizuri mno, sawa sawa kabisa. Sawa? Pia maneno haya nilimwambia dada mwingine ukiacha huyo juzi. Nikamwambia basi mimi huwa napiga simu nimjue yule mgonjwa wangu anaendeleaje, hali yake vipi. Sio midamu kishalipa kashapata dawa basi kila nipigie dakika mbili nitakupigia baadaye. Lazima kuongea naye, unaendeleaje? Hata mtu kama ile dawa haikumsaidia kwa zile faraja ya kumfuatilia, jamanini, basi yule mtu hukuona wewe kweli. Unajua kuna vitu viwili. Kuna mtu anaweza akawa na elimu kubwa ya udaktari lakini hana uweledi wa kutibia watu. Na madaktari wengi ya ala alasafi husifika kwa ukali. Jamani, kweli si kweli? Ukiingia kwa udokta, we kaa chini, hebu nyamaza we mama. Sasa mimi mgonjwa, wewe takiwa unitibie vyote. We ngoja ngoja foleni yako, toka toka toka, subiri. Dokta mkali huyo. No mama mjamzito ana mimba. Mama, kwenda mshanunua gloves, toka toka. Dokta mkali kweli kweli. Hapana, isiwe hivyo. Madaktari tuliowazoea sisi zamani, mtoto akienda chumba cha daktari anza kulia, unamkuta daktari ana vipipi vyake, au sio hivyo shekhe? Anakubembeleza. Yaani unatoka hospitalini na madaktari wa zama zile walikuwa masista. Ambia sister, mama kanipa pipi, kanipa mdoli. Yaani kumbe hiyo ni timing ya kupiga sindano tu. Swallu ala nabii.
Wako wapi wale madaktari sasa hivi, Sheikh Abdallah? Yaani unabembelezwa kitoto, njoo mwanangu mwanangu jamani wow, unaona sekta ananipenda, lakini yote hayo sindano tu. Afu anakubembeleza. Basi pia akienda mtu mzima, baba utapona Yaani mpaka unasema huyu daktari ananipenda nini? Hata hakupendi Sheikh. Hata hakupendi. Leo hii wanawake wagomvi wenzi wao, wanawake wenzi wao, mpaka wanawake wetu leo wanasema maneno ambayo sio ya sawa sawa. Afadhali uzalishwe na mwanaume bwana. Wanaume wana huruma, si anakutamani. Kwani hakutamani? Mwanaume we pole, lakini akienda kwa mwanamke mwenzie, kaa huko bwana, utupigie kelele saa hizi asubuhi asubuhi. Hapana, isiwe hivi. Lakini ukifika kwa daktari mwanaume, utapona mama utapona kidogo tu. Alafu dokta, nakusikiliza, au siwe na wasiwasi. Yaani watu wote wake. Watu wote wake. Lakini leo mgonjwa, wewe, chukua ndugu yake, mchukulieni kule mpaka. Sio hivyo. Wewe si ndio dokta? Kazi yako kupima mikojo, kuangalia hali zetu. Kwani ufikiri pale pale tunaweza tukatengeneza urafiki na undugu na usuhuba? Si ndio tumejuana? Sio ndio tukishatibiana basi? Kwa hiyo pia vile vile nasi huku kuna mashehe, nimalizie wakali Sheikh Saimu, wakali hao. Wakali kweli kweli. Yaani mtu kauliza, sasa shekhe, we nyamaza we mama, unaona uko Maka kama uko Amerika kama pepo huko, utachomwa we, hebu niachie kelele we. Eti daktari huyu. Huyu siku nyingine hakutafuti. Huyu siku nyingine hakutafuti. Ndio maana sisi kwenye ofisi ya Othman Michael tukiona mtu hajaridhika, lazima tutafute sababu kwa nini hajaridhika. Kwa nini hajaridhika? Sisi tunashuka chini kwa ajili ya wao. Inshallah Mungu atusaidie. Kwa hiyo kina baba, tumalizie na dawa zenu za mwisho. Kuna dawa ya kukawia katika jambo inaitwa Inzali, kuna dawa ya kurutubisha uzazi inaitwa Maulidatun, kuna dawa inaitwa Al-Kubra kwa ajili ya kiungo cha uzazi. Baada ya kuyasema hayo, kwa leo inshallah tunaomba tuishie hapa, tuseme wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Lakini pia sambamba na yote, tunapatikana sisi nchi ya Tanzania, nchi ya pekee, nchi ya pili duniani baada ya nchi ya Maka kuwa na amani. Nchi ya pili ni nchi ya Tanzania, ni nchi ambayo tumepewa tunu. Ukitizama ramani utaona maporomoko ya milima na mabonde na kijani kizuri na madini ya kila sampuli, mpaka tuna madini ya Tanzanite kule Arusha tunayapata, tuna madini ya almasi, tuna madini ya dhahabu, tuna neema nyingi, tuna samaki wa kuliwa hata mpaka Ulaya. Ni nchi ambayo ina neema kabisa, lakini pia ni nchi ina malakatu, ina talanta, ni nchi ina vipaji vingi kweli, kuanzia mambo ya kidunia mpaka mambo ya kiakhera. Waimbaji wengi Tanzania, mashehe mafasaha wengi Tanzania, makomediani wengi Tanzania. Tumeelewana vizuri, ni nchi nzuri. Kuna mtu mmoja tu kasema maneno, nikamwambia muongo. Akasema msiseme hivyo, msiseme hivyo bwana. Kuna kifaa kilitengenezwa, hichi kifaa kikimuona mwizi tu kinamkamata. Kilivyotengenezwa kikapelekwa Marekani, kikasachi, hakijapata mwizi hata mmoja. Kikapelekwa sijui Uingereza, hakijakamata mwizi. Baba, kilivyoletwa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, kilivyopelekwa pale Uganda kikakamata wezi 2000. Kilivyoletwa Kenya kikakamata wezi 3000. Ehe, kilivyoletwa Tanzania ambia chenyewe kikaibiwa. Kaambia uongo. Tanzania sisi ni watu wazuri, na ndio maana kila kinachotoka Tanzania shekhe ni kizuri. Nyie hamjafuatilia tu. Hata kuna watoto walitoka kaenda kusomeshwa Kenya, wamehifadhishwa na watu wa Bukoba. Watu wa Kenya walishangaa, hii Qur'ani ya wapi? Unajua Qur'ani inaonenwa Tanzania kama ya Saudia. Wana sauti hatari. Watu wa tajwidi wengi wanatoka hapa na mambo mengi. Si unaona hata lugha ya Kiswahili. Kiswahili kizuri ni hapa. Mpaka kwenye simu kuna application ya Kiswahili. Lugha nzuri. Kiswahili bwana kimezaliwa Tanga kwetu.
Ndo kimezaliwa mji wa mahaba. Kilivyozaliwa kikaanza kukulia Zanzibar. Si unajua mtoto saa nyingine anakuwa na vijihoma, kikaanza kuumwa kidogo daa hapa. Kilivyofika Kenya, kikashikwa na homa bwana, homa la nguvu. Kabidi kipelekwe Uganda, Uganda kimelazwa. Kilivyopelekwa Burundi kikafa. Kilivyofika Kongo yakafanyika matanga. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.